Tuna mashujaa wetu ambao wamebeba kibali cha Mungu, wanalala club na wanaamka club. Kuna mashujaa wetu ambao watakiwa kusongesha injili zaidi mbele zaidi, lakini ni wezi. Lakini nimetumwa mahali hapa, sijakuja kukuhukumu, sijakuja nikuhesabie makosa. Biblia inaniambia ya kwamba mimi ni nani nikuhesabie makosa? Kile nimefanya ni kukuja nikukumbushe kuna kazi watakiwa kuifanya ili maisha yako isimame. Malaika wakatumwa, malaika akatumwa aende pale amkumbushe Gideoni, amkumbushe Gideoni. Gideoni anaambiwa ya kwamba wewe jamaa watakiwa kwenda ukomboe watu. Anamwambia Mungu, kwetu ni maskini sana, mimi ni nani nikomboe watu? Hebu sikia, bali mbele ya macho ya wanadamu wanatuhesabu sisi sio kitu, lakini mbele ya Mungu tunahesabiwa kama mashujaa, tunahesabiwa kama mashujaa wa vita, kama mashujaa wa vita, kama mashujaa wa vita. Na ameweka kibali ndani yetu kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya kukomboa wengine. Paulo akasema, na basi tulipokea ili tutumie kile tulichopokea kukomboa wengine, kupea wengine matumaini ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anaokoa. Wewe toka katika kupepeta pombe, toka katika kupepeta pombe, jilazimishe kwa Mungu. Wewe tokea tu uende mbele za Mungu na Mungu atabadilisha maisha yako. Shangilia Yesu. Wanasema kuokoka ni ukumbavu. Haleluya. Kuokoka ni ukumbavu. Na wewe kama ulikuwa na marafiki na ukafika mahali ukaokoka, wanaanzanga kukuambia wewe utachanuka. Haleluya.
Amen.
Lakini kiukweli,
Yes.
niseme, lakini kiukweli, wewe mwenye hujaokoka ni wewe utachanuka, kwa sababu hapa tunapata amani.
Yes.
Amani kwa Yesu tunapata.
Amen.
Mimi niliwapa amani na mimi nimewaachia amani.
Yes.
Hii amani tumepewa itatusimamia katika boma zetu, itatusimamia katika kazi zetu.
Yes. Yes.
Kuna mtu amefungua biashara yake, lakini hapati amani.
Yes. Hey.
Kila siku ni vita, kila siku ni vita.
Uh-huh. Uh-huh.
Kile umekosa ni Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Kile umekosa ni Yesu.
Yes.
Wamekosa Yesu, wamekosa Yesu, wamekosa Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Wewe uliolewa juzi, uliolewa juzi na uliolewa kwa boma, hujui mazingira inakaa namna gani, na huyu jamaa ametoka kwa madhabahu inakaa namna gani, lakini wewe hutaki Yesu.
Yes. Yes.
Utaingia kwa hiyo boma, utapatana na moto wa madhabahu. Ukiwa una Yesu hauwezi kaa kwa ndoa.
Yes.
Ukiwa una Yesu utakaa kwa ndoa ya kubahatisha, utakuwa na bahatisha.
Yes. Yes. Yes.
Gusa mtu mwambie utakuwa na bahatisha, utakuwa na bahatisha.
Utakuwa unabahatisha. Utakuwa.
Anytime hiyo ndoa inaweza ikavunjika, lakini ukimkubali Yesu na